Kisalamu, tunacheza kisalamu, mama kisalamu, kisalamu, mama kisalamu, mama nyosha mkono, we kama unanikubali nyosha mkono, we kama mama nyosha mkono, we kama unanikubali piga makofi, piga makofi kwa Meya, piga makofi, piga makofi kwa Meya, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, we kama unampenda jamaa Meya, piga kelele kidogo. Kama unampenda dada Ruta, piga kelele kidogo. Basi twende tena, mama nyosha mkono, we kama unanikubali. Mama Samia mitano tena, Kumbilamoto mitano tena, nyosha mkono, Mheshimiwa Kumbilamoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika kwa wauza mbuzi pale Titanic, unaweza ukasema hii sio Vingunguti. Unaweza ukasema labda niko Istanbul. Na pale mwenyekiti hatujaweka taa. Kwa hiyo barabara ile imeshakwisha. Na jana usiku nilikuwepo maeneo ya kwa mjumbe wa zamani Mzee Maleta. Wakandarasi wananiambia ndani ya siku 4 watakuwa wameshaaga Vingunguti na zoezi la barabara watakuwa wao wameshalimaliza. Kwa awamu itakayofuata ni ile awamu ya kuweka taa za sola. Mzee Mlisho, nisikize vizuri. Tunaweka taa za sola. Sio ile mitaa yenu ya zamani ile ya SWIP ile. Mnaweka milingoti inakuja inaangukia nyumba za watu, alafu wewe taa usiku unakuwa mwekundu. Taa gani kama hizo? Mama Samia oye!
Oye!
Na mtendaji hapa nataka nitoe maelekezo. Fanyeni, mchukue engineer kesho. Pitieni minguzo yote ile iliyokuwa Vingunguti ile mitaa zamani ya mradi yao ya CYP. Mjumbe Mlisho unaijua hii. Yote ing'olewe. Sawa? Tengenezeni bajeti, halmashauri itatoa fedha, tunakwenda kufunga taa za sola. Na taa hizi hazina za kuchangia ile kama zamani. Maana zamani yamefungwa ile mitaa, mnaambiwa kwa mwezi mchangie fedha. Sasa mimi nichangie taa za barabarani wakati mimi mwenyewe Kimeta nyumba yangu haina umeme, mtachangia? Kwa taa hizi tunaweza kufunga ni taa za sola. Sawa ndugu zangu? Na bahati nzuri mwenyekiti nikupe ubuyu tu. Tayari pale Kichangachui kwenye lile karavati ambayo umelizindua, tunakushukuru sana. Tushaweka vitako vya taa 5. Taa 5. Maana yake Vingunguti tunaenda kuagana na vibaka, tunaenda kuagana na wanga. Wanga oye! Wanga oye! Kwenye mkutano wanga hakuna hapa. Sawa? Kila ni hapa salama. Kwa nini? Mji mzima utakuwa unawaka taa. Lakini katibu wa mbunge amesema tuna mradi wa DMDP. Tuna mradi wa DMDP. Kuna maeneo hatutagusa. Maanake tutaacha mradi wa Benki ya Dunia. Na mradi ule una fidia. Huu mradi wa kwetu huu hauna fidia. Kwa hiyo nikasema haya niyazungumze machache ili mradi muweze kuyaelewa. Lakini mradi wa mwisho mwenyekiti unakumbuka, tulikwenda shule ya msingi Vingunguti. Mheshimiwa katibu wa mbunge, historia inaonyesha Vingunguti tulikuwa na shule mbili. Kuna Vingunguti A na Vingunguti B. Na ujenzi ulifanyika miaka hiyo 1977. Na hapa nataka niweke taarifa vizuri. Ndugu zetu wa Chadema huwa wana kauli wanazungumza, Mama Samia anajivunia kujenga matundu ya vyoo. Si mnaisikia hii kauli? Huu ni uongo, wanamsingizia. Alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, alileta bilioni 2 na milioni 200 kwenye jiji la Dar es Salaam kuhakikisha shule zote zilizojengwa na nguvu za wananchi zinakuwa za kisasa. Shule zile zilijengwa miaka 1977. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Vingunguti shule 3 zote mpya. Uweze ukajenga shule mpya alafu usijenge choo. Vyoo ambavyo walisomea dada yangu Jamila hawa kina Blashi zamani, nyinyi wote mnajua. Mama Samia safi! Mambo hayo kayafanya shule ya Kombo kwa kushirikiana na dadangu Bona, kenda kayafanya shule ya Mtakuja, ukienda Miembeni pale milioni 54 kaweka pale. Ukija shule ya Vingunguti pale kaweka fedha pale. Kwa nini tusijengewe vyoo vya kisasa?
Kuna nongwa gani ndugu zetu wa Chadema? Kwa mwenyekiti nikasema hilo nilizungumze ili watu waweze kulielewa. Lakini shule pekee ambayo ilikuwa imebaki ni shule ya msingi Vingunguti. Ndio hiyo sasa hivi sasa mkandarasi yuko site. Na pale mheshimiwa mbunge kwa kutumia mfuko wake wa jimbo kuna ofisi ya kisasa inajengwa ya walimu. Lengo sasa Vingunguti baada ya mwezi mmoja kutoka sasa hatutakuwa na shule mbovu. Mama Samia oye! Mama Samia! Shule zile zina gypsum, zina feni, zina tiles. Muulizeni Kimeta na ujeuri wake wote, aliwahi kuona shule kama hizo? Jibu hakuna. Hiyo ndio kazi anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kukabidhi ilani. Wananchi hawa wanaelewa kila kitu kinachoendelea, si ndio? Si ndio mnaelewa? Maanake sihitajiki hapa maongezi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.